Sana.
Mume wangu, kijijini kwenu ni pazuri sana, shida tu ni umbali.
Ndio maana Waswahili wanasema hakuna kizuri kilichokosa kasoro.
Una maana gani? Kwa mimi nina kasoro, si ndio?
Sina maana hiyo. Namaanisha kwetu ni pazuri, ila kasoro yake ni mbali. Ndio maana unakuta vijana wengi wakifika mjini kurudi huku kijijini tena inachukua muda sana.
Sawa.
Mimi ndio maana nimekuchukua nikulete nyumbani kwetu. Maana Waswahili wanasema ukipenda boga upende na ua lake.
Sawa mume wangu, tuondoke.
Karibuni sana wanangu.
Asante.
Alafu poleni sana kwa matatizo, maana mjukuu wangu amefariki, sikuja kumzika kutokana na matatizo ya kiuno. Nyonga imenikamata, siwezi hata kunyanyua mguu.
Pole sana mama.
Asante baba, asante mwanangu.
Pole mama.
Unajua umri tena ushaenda utu uzima huo.
Aha.
Ishu tumuombee mjukuu wako huko alipo. Na chingine kilichotuleta hapa mimi na mke wangu ni matatizo tuliyokuwa nayo mama, ni makubwa makubwa kweli kweli. Hivyo unavyomuona mke wangu akipata mimba, basi mimba hiyo inatoka. Na haijaishia hapo, nilimchukua nikampeleka hospitali. Katika vipimo vyao wenyewe wakampiga ultrasound, ikasemekana kuwa tumbo lake linapata joto kiasi kikubwa sana. Ndio maana inapelekea hali ya mimba zake kuharibika. Tunashukuru Mungu alitupa dawa, lakini tunatumia hizo dawa kutumia na wewe hakuna chochote na hakuna majibu yoyote. Tukasema hapana, twende kwa mama kijijini, kwa sababu wenyewe wahenga walisema mtu mzima dawa. Tukaona tuje hapa mama yangu, kama kuna vitambiko basi vimilamila, viutama utama mama, basi utupatie hivyo vitu au tufanyie hizo mila, ili mradi mke wangu akae sawa.
Pole mkwe wangu. Na pia nimefurahi sana mwanangu, mmekumbuka nyumbani kuna mama, nyumbani kuna mtu mzima anaweza kutupa ushauri wowote ule. Sasa hilo mwanangu sio tatizo. Hapa kijijini kwetu mama mmoja hivi anasaidia machango ya kina mama, mtu kama azai, mtu mimba kazi zinaporomoka kama hivyo, Mwenyezi Mungu atamsaidia akimchemshia zile dawa tu akinywa, mimba inasimama.
Basi mama, nitashukuru sana sana.
Abigail, vipi?
Bibi Gomba, naomba tuongee kidogo.
Usiogope mkwe wangu, umesikia? Miongoni mwa wale watu niliowaambia watu wa jadi ndio hawa hapa, ndio hawa wasaidizi wake. Umeelewa kipara mwanangu? Hebu mtoe wasiwasi mwenzio, usiogope mama eh?
Sawa.
Haya, ngoja nikamsikilize. Ukiona hivyo kuna tatizo. Hivi wewe una tatizo gani wewe? Eh? Unajua fika familia yangu hapa ipo. Unajua na haya mavazi maana yake nini? Ili mradi upate kunizalilisha mimi na familia yangu. Ukitaka kuja kwangu njoo kama nilivyokuwa.
Mzee Kisanduku, mbona umeniletea watu chungu mzima katika uwanja wangu? Kulikoni?
Huyu unamuona hapa ni mganga. Amekuja kwako kwa nia ya kusafisha uwanja. Kwa hiyo nakuomba utupe ushirikiano.
Ushirikiano gani unaotaka wewe? Ulisikia nyumba yangu mimi chafu? Au umbea wako ndio unakuleta hapa? Ulivyojua watoto wangu wametoka mjini kuna vitu wameniletea. Ondokeni nimesema.
Mama, ngoja kwanza. Hizo ni tamaduni za wapi? Kwenda kufanya usafi majumbani kwa watu angali wao wenyewe wanafanya usafi. Kwanza mimi wananishangaza. Huo usafi waliokuja kufanya hapa ni usafi gani? Mimi niwaombe tu kitu kimoja. Mnaweza kwenda. Wenyewe tushafanya usafi. Na kama pangekuwa pachafu tungepafanya pia.
Pole sana kijana. Naomba nikuelezee. Huyu unamuona hapa ni mganga. Amekuja kwa nia ya kutoa uchawi kama upo. Na azimio hili ni la wana kijiji wenyewe.
Kwa hiyo mzee Kisanduku, mimi mchawi? Eh? Mimi mchawi? Ondokeni nimesema, ondokeni.
Hapa haondoki mtu leo. Yaani tunahakikisha mpaka kieleweke.
Na leo lazima ijulikane mbivu na mbichi.
Napata timbika leo hapa. Na nywele zake anyolewe.
Ndio. Mganga, kazi ni yako.
Nimemuua mjukuu wangu, nimemuua mjukuu wangu, nimemwaga kisogalani.
Umeninyanyasa sana mume wangu. Wakati chanzo cha kifo cha mwanangu ni mama yako. Na ulinizalilisha pia. Kwa hili mimi sitokubali. Siwezi kukubali mume wangu.
Mke wangu, ukinilaumu mimi unakuwa unakosea kwenye hili. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama mama yangu ndio mhusika wa haya yote.
Ungelijua hilo mume wangu, usingenihukumu mimi. Hii ndoa bila mshenga tungekuwa leo tumeshaachana.
Upo sahihi kabisa mke wangu. Lakini jambo la kushukuru Mungu, mbaya tumemjua. Na kwa kuwa mbaya tumemjua, basi ili swala tutalimaliza kwa urahisi. Na kwa yote yaliyotokea huko nyuma, niseme I'm sorry. I'm so sorry my darling.
Umeshamjua. Umemjua sawa, ni mama yako. Utamfanya nini wewe? Yule ni mama yako mzazi. Nini utafanya?
Cha kukuahidi sina. Lakini ilipoingia sindano ndipo itakapotokea. Please wait my darling.
Usiwe na wasiwasi, mama yako atazinduka, lakini inatakiwa ifanyike kasi kubwa sana, kwa maana wachawi wenziwe hawatokubali kwa kuhofia siri zao kutoka hadharani.
Sawa, mimi naomba umtibie mama yangu na kumtoa huo mzimu wa kichawi. Baada ya hapo pia umwepue na mke wangu, walau apate mtoto, kwa sababu mama yangu amechangia katika kuharibu mimba za mke wangu. Na baada ya kumtibia mama yangu, mimi ni kuahidi kitu kimoja mtaalamu, nitamtorosha hapa kijijini na kwenda kuishi naye sehemu nyingine ili wasimuone tena.
Kurukutanta mantetele kipara, wachawi huwa wakimbiwi. Ukizingatia mama yako tayari ameshagongwa muhuri, hivyo popote pale atakapokwenda wao lazima watamuona. Cha kufanya ni kumtoa huo msimu wa kichawi na kumtapisha yale yote ambayo yaliyokula mabaya. Baada ya hapo nitamnyoa nywele zake na kumpatira usembe. Kama atakuja kurudia tena huo uchawi, basi huo ndo utakuwa safari ya maisha yake.
Mwenye mkuu, mimi nipo tayari kulala hata makaburini kwa ajili ya mama yangu, kwa sababu ndo furaha ya moyo wangu. Na utakapomlisha huo usembe, Ni kuahidi tu mamangu hawezi kurudia tena na tena huo uchawi.
Sawa. Usiku wa leo nitaanza kumtibira mama yako, na baada ya hapo tutakwenda kwa mke wako.
Sawa mtaalamu, nitashukuru sana likitimia hilo, na kuna zawadi nitakupatia mwenye mkuu kama sadaka kwa ajili ya wema utakaonifanyia.
Sawa. Wacha.
Wampaye ni milima kandole, wampaye ni milima kandole, akakakatuni kasampire mama kandole, akakakatuni kasampire mama kandole.